Tusibakie tu kushika fedha. Mara nyingi tunapewa zile nafasi za ushika fedha kwa sababu sisi pesa hatuzitumii, au sio? Lakini katika nafasi za maamuzi hatujitokezi. Kuna udiwani kwa upande wetu huu, kuna uwakilishi, kuna ubunge. Sisi tunakaa nyuma nyuma. Tusikaeni nyuma, tujitokezeni na tuwaruhusu watoto wetu waweze kugombea, kwa sababu mimi nishasikia wanasema kwamba ukiwaachia hao kwenda kwenye uongozi watakuwa wahuni tu. Sivyo? Tugombee nafasi, mwisho wa siku tupate, tuwe viongozi wanawake walio wengi, tuweze kupambaniana. Na tushukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, ndio maana sasa anatupambania nafasi hizi za maamuzi na sisi wanawake tuweze kuzipata. Lakini leo utaona mwanamke mwenzako anagombea, we mwanamke ndo unampiga vita, una kura humpi, kuna tukipata yule ataturingia yule. Hapana. Anapogombea mwanamke una fursa ya kumchagua, mchague, kwa sababu yule atakutetea wewe, wala tusiwe na dhana mbaya. Sasa mimi niendelee kukushukuruni sana, na kama nilivyosema mwanzo, naishukuru sana jumuiya yetu hii, lakini pia niwaambie akina mama, tuendeleeni kumuunga mkono Dr. Hussein. Ni makubwa ambayo anatufanyia. Tumeona ndani ya kipindi kifupi, miaka mitatu hii, wilaya yetu ya Micheweni kafanya mambo makubwa sana. Micheweni ilikuwa hatujulikani, tuko nyuma, lakini sasa hivi ukiitaja Micheweni utafikiria ndo tuko mjini Magharibi. Micheweni alivyoiangalia Dr. Hussein Ali Mwinyi, kaiangalia kwa macho yake yote. Dr. Mwinyi anaifungua Micheweni. Mambo yote yanayoanza, ujenzi wa barabara unaanzia Micheweni, yamekuja maskuli yameanza Micheweni, maji safi na salama Micheweni, lakini stendi Micheweni. Hapa nikiendelea kuyataja hayamalizi. Hizi pesa wanazopewa wazee zimeanzia Micheweni, kaya maskini Micheweni. Yaani kila jambo litakalokuja linaanza Micheweni. Hatuna sababu hata moja ya kukaa sisi tukamsema vibaya Dr. Hussein. Tukaeni tumpambanieni. Fursa hii aliyotupatia kwa kweli haijawahi kutokezea kwa karibuni. Tuendeleeni kumwombea dua kwenye sala zetu. Tunapokutana makundi kama hivi tumuombeeni dua. Kwa kweli ni mambo makubwa sana. Sisi hatujategemea kwamba Makangale tutakuwa na majengo ya ghorofa. Leo nenda Makangale, unavyoliona ghorofa limesimama, na kesho kutwa tutasimamisha ghorofa tena hapa Konde. Lakini si ghorofa tu, tuna kifundi, pana kijiji kizima kitafanyikana Konde. Yote ni Dr. Mwinyi anavyotuangalia, na makundi ya kina mama anayaangalia sana. Ametoa mikopo yenye masharti nafuu. Kama sheha wenu hajaambia, mnaunda vikundi, kikundi kinasajiliwa, kikundi kisha kusajiliwa, mnapata mikopo, unakopeshwa milioni 5, unarejesha milioni 5, haina riba. Yote ni kutuangalia sisi watu wa hali ya chini. Lakini si akina mama tu, makundi ya vijana, lakini na makundi mengine yote. Na hii faraja yetu, kwa sababu sisi Micheweni akina mama walio wengi ni wakulima wa mwani. Sie tu labda tuliopo hapa maeneo ya mjini mjini hapa huwa hatuioni bahari karibu, au sio? Lakini wenzetu wao unaowataja Shumba mjini, Kiyuyu, Maziwa Ng'ombe, Makangale, Tondooni ni wakulima wa mwani na wamewezeshwa wamepatiwa vifaa, japo kwamba ni kwa mkopo, lakini unarejesha mkopo ambao hauna riba. Unakopeshwa boti milioni 16, unarejesha milioni 16 zile zile kwa taratibu.
Peke yake ni faraja kubwa. Kwa hiyo akina mama, nasema tena, sisi ni jeshi kubwa. Sisi ni nani? Ni jeshi kubwa. Tukishikamana, tukishirikiana, basi mambo maovu katika maeneo yetu yataondoka, au sivyo? Leo hii mnakuta, mmeona kuna mfano mmoja umetokezea Tumbe hapo juzi tu, baba kamchoma moto mtoto wake nyanga nyanga, na nikitoka hapa napita kumwangalia, kamchoma moto nyanga nyanga baba, lakini mama kaambiwa usiseme, ukisema nitakupiga. Na we mama wampenda sana yule mume, wamfichia. Mwisho wa siku unayemzalilisha ni nani? Ni yule mtoto, anauguza madonda. Ndo nasema hapa nikitoka tu hapa nitapitia Tumbe kuiona hali ya huyo mtoto. Kwa hiyo tunapofanyiwa ukatili tusinyamaze, tutoe taarifa, lakini sio sie tena iwe ndio tunaosimama mstari wa mbele kuyasema mambo ambayo hayana msingi, tunakuwa sie ndio tunasimama kusema. Kwa hiyo niendelee kushukuru sana, lakini niwaambie nimeyasikia yote ambayo yamo kwenye risala. Kwa vile tumejuana, wanakuwa wanakuja watu wengi pale ofisini. Insha Allah, kama nilivyokuambia, huyo ambaye nishamtupia jicho akija tu mara hii Pemba, nitakupigia simu ili tuje tu nimlete hapa, alimradi tuweze kupata mafanikio. Tukikusanyikana kwa hivi, tukikumbushana yenye kheri, basi kwa kweli mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, au vipi? Kwa hiyo kwa wale waliokuwa hawapo, yale niliyoongelea niombe sana muyafikishe, muwe walimu kwa wengine, lakini mushikamane na jumuiya hii, yale mafanikio yaweze kupatikana. Na nimeambiwa kwamba hii itikafu ambayo tunakwenda nayo ni itikafu ya 5. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo mnalifanya. Kiukweli nikupongezeni ndani ya moyo wangu, nakupongezeni sana. Basi baada ya hayo machache niseme kwamba itikafu yetu hii ambayo tunakwenda
Tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mama ambaye kuwa anaongoza wilaya mzima. Kwanza kwa uchache wa shukurani tusemeni alhamdulillah, na wingi wa shukurani ni kufuata yale aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama yetu tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kumjalia ikawa pumzi zake zina hema na zinashuka, na kumjalia akapata uwezo wa kufikia hapa, kwani si ujanja wake wala si uboraji wake, isipokuwa ni nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alomjalia leo akatufika hapa, na ikiwa leo ni mara yake ya mwanzo kuonana na sisi. Mimi alikuwa hanijui na wenzee na huyo hapo hamjui na wengine hawajui, lakini kwa leo kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala nadhani tayari tumeshajuana. Kwanza tunamkaribisha mgeni rasmi kama alivyokuwa ameshaelezwa hapa, kuna maamiri, kuna maamirati, kuna wasaidizi, kuna washauri, lakini kwa leo hawakuweza kufika. Sisi tuliofika tuchukulie hivyo hivyo, kwani ndio mambo ya Uislamu inavyokwenda. Allah sisi ndo alotuchagua leo aonane na sisi, hakuna mwingine. Kwa hiyo tunakaribisha mgeni rasmi kwa ujio wake aliokuja. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakukaribisha.
Ambavyo Allah amemridhia. Sina mengi ya kusema isipokuwa nampongeza mgeni wetu kwa kukubali ombi letu na akatufika.
Kwa kweli mmefurahi sana, na sio mimi, mpaka nyote mmefurahi, au si kweli jamani? Kwa sababu fursa kama hii hatuipati. Tutawaita viongozi wetu hatufiki, lakini mara hii tukimwambia tu kiongozi wetu kafika na yupo pamoja na sisi, na sisi twakuomba ushikamane na sisi mpaka mwisho wa jambo letu. Kwa hiyo sina budi kunyamaza kimya, isipokuwa kuharibu mambo, isipokuwa tutiliwe dua tu, jenga haribu mambo tukayaharibu yaka. Ndio usomaji wa dua.
Takbir! Takbir! Wao. Na imeanza kwenye jengo la choo unaloliona na ukuta uliopigwa huku umezunguka huku mpaka huku nyuma na huku kwenye msikiti. Kwa hili ni eneo lao halali ambalo wanafanya shughuli zao, mkusanyiko mkubwa kila mwaka mara moja. Ndio hiyo itikafu kubwa ambayo wanaitangaza karibuni mkoa mzima wa Kaskazini. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo darasa 21 ambazo umetajiwa zipo miongoni mwa kuanzia Matangatuani, Vilima Vitatu, hapa Konde mjini, lakini hapa Konde mjini, Chaleni, Msuka Taponi, Gombani, Kiuyu kwa Manda, Makangale, Mkia Ng'ombe, Tondooni, Kiuyu Kipangani. Kwa hiyo huo ndo mkusanyiko kiufupi wa hizo madarasa 21, lakini bado hawajasita, wanaendelea kuhamasisha ili madarasa yaendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio mingi ambayo wamebahatika kuyapata ni hayo, na huko nyuma mwanzoni pia walibahatika kumtoa mtoto mmoja Makangale ambaye alikuwa alishaingizwa katika mfumo wa dini isiyokuwa ya Uislamu. Ni juhudi ya wamama hawa ambao walifika kumtoa mtoto huyo, lakini dakika za mwisho tena ndio wakakosa kuwa naye mikononi mwao. Lakini yako mingi ambayo wameyafanya, lakini pia wamejikita katika mihadhara yao ambayo wanafanya, basi mada zao nyingi ni kupinga dhidi ya ukatili wa kijinsia. Na kwa sasa hivi pia wanazungumzia sana juu ya janga ambalo limeingia katika ulimwengu. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ina katiba kisheria na inatambulikana, na katiba yao inawaruhusu kufanya safari zao na kufanya mihadhara yao mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo wako halali.